Baraza la madiwani halmashauri ya mji wa Handeni mkoani Tanga limestushwa na uchakavu wa baadhi ya shule za msingi mjini humo,wakidai zinatakiwa kufutwa kwani ni hatari kwa wanafunzi kuzitumia. Wakizungumza kwenye kikao cha baraza la madiwani cha kupitisha rasimu ya bajeti kwa mwaka wa fedha ujao kwa halmashauri hiyo, madiwani hao wamesema,kuna shule hazistahili hata kuwa mjini kutokana na ubovu wake kama wanavyoeleza.
Kuna shule ambayo watoto wanasoma kwenye nyumba ya mwalimu. Sasa mimi naona vitu kama hivyo, kama kupanga kuchagua, tuwasaidie hao watoto, kwa sababu tunasema kwamba hiyo boost inakuja kuangalia utoro, maendeleo. Tukiwaacha wakirundikana hivi, hatutapata hiyo fungu la boost.
Nyumba ambayo ilikuwa ni jengo la walimu tumeamua kulitumia kama darasa. Kiukweli hali ni mbaya kwenye upande wa elimu, bado mambo sio mazuri. Sasa ushauri wangu ni kwamba hii milioni 40 tuiye moja kwa moja tuelekeze kwenye ujenzi wa shule.
Kutokana na hali hiyo, mwenyekiti wa baraza hilo la madiwani halmashauri ya mji wa Handeni Musa Mkombati akaagiza kutengwa kiasi cha shilingi milioni 40 kwenye bajeti ijayo ili kwenda kukarabati shule hizo na kutoa maelekezo haya.
Maelekezo yangu ni kikao hiki, wataalamu wa idara ya elimu, ziko shule tano kwenye kata tano, tuna shule ambazo kimsingi hazina hadhi ya kuwa shule kwenye halmashauri ya mji wa Handeni. Sasa hii milioni 40 kaangalieni, tunawapa dhamana nyie. Kaangalieni kwenye hizo shule, kafanyeni utafiti wa kina kupitia idadi ya wanafunzi, kupitia idadi ya madarasa, uchakavu. Mwisho wa siku hizo hela katika shule mtakaoigundua ni chakavu zaidi, kawekeni. Kaangalieni hizo shule, sisi tunawaamini. Pale ambapo mtakuta hali ni mbaya kabisa kuliko pengine popote pale, pelekeni milioni 40.
Awali katika kikao hicho cha bajeti, mkuu wa wilaya Handeni Albert Msando amewataka wataalam na madiwani kuhakikisha wanabuni miradi ambayo italeta tija kwa wananchi na faida serikalini.
Wataalamu wetu, tusiwe na miradi ambayo imezoeleka, matundu ya vyoo, soko, sijui kuweka vizimba viwili, sijui hiki. Hebu tubuni miradi mikubwa ambayo mradi huo ukija hapa unabadilisha landscape ya wilaya yetu na halmashauri yetu. Tukatafute mradi ambao unaleta mtikisiko, mzunguko wa fedha unaonekana. Tusilete miradi ya milioni 3, milioni 4 ambayo inaishia hewani hewani.
Akihitimisha kikao hicho, mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Handeni Mariam Ukwaju amesema amepokea maoni na ushauri uliotolewa na wajumbe na wanakwenda kufanyia kazi kwa maslahi ya wananchi.
Kama ambavyo wote tumeona, changamoto ni nyingi, kila mahali kuna changamoto, na pia tunaongozwa na kile ambacho tunasema siku zote, kupanga ni kuchagua na kulingana na kile ambacho tulichonacho. Kwa hiyo kuna assignment hapa mmetugea kuzifanya, nikuhakikishie tu tutazifanya na wenzangu vizuri, na hatutofanya upendeleo, tutafanya kwa misingi ya haki na kwa maslahi mapana ya halmashauri.
Baadhi ya shule za msingi zilizotajwa kuwa na changamoto mbalimbali ni Bangu, Masalaka, Bilikani, kwa Mgodi, Antakae na Mapinduzi. Kutoka hapa halmashauri ya mji wa Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Athmani wa Mwananchi Digital.